Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kama ambavyo tumesema, tunaona tunaelekea vizuri kwenye miradi ya REA umeme vijijini. Tumeambiwa na Mheshimiwa Waziri kwenye hotuba yake asilimia karibia 82 sasa tunakava nchi nzima. Ni jambo zuri. Tunaona tunabakia kama na asilimia 18. Asilimia 18 tunaonekana kuna miradi iko kazini, iko in progress, kitu ambacho ni kizuri sana. Nitaka nishauri tu, mfano kwenye jimbo langu la Singida Mashariki nilikuwa na ugomvi mkubwa na wizara yako Mheshimiwa Waziri. Nilikuwa na tatizo la tarafa nzima ya Mungaa. Tarafa nzima ya Mungaa ilikuwa haina umeme hata kijiji kimoja. Katika vijiji vile 26 leo navyoongea vijiji vyote vimewekewa nguzo. Tuna asilimia 40 vimeshawashwa umeme. Maana yake ni kwamba tunaona dalili njema na sisi ya kuonja keki ya taifa kwenye upande wa umeme. Mheshimiwa Waziri, ninaomba nikuhakikishie kwamba tutakapofika mpaka Disemba, kama wakandarasi wataenda hivi, tunaamini tutamaliza vijiji vyote vilivyobakia. Na hilo nalisema kwa sababu kuna tarafa ya Ikungi ambayo ilianza kupata umeme, ilikuwa ina tatizo la baadhi ya vijiji kama Ngongosoro, Matongo pamoja na pale Mbwanjiki. Hivi tunavyoongea saa hizi hatuna ugomvi na wewe, umeme unaenda kuwaka. Sasa hoja yangu ni ambayo tunaisema wote hapa. Tunaenda kumaliza vijiji, Mheshimiwa Waziri. Tuna tatizo la vitongoji. Nikuombe sana, vitongojini ndiko waliko wananchi. Nikuombe sana huo mpango ambao umesema angalau vitongoji 15, Mheshimiwa Waziri, havitoshi. Tutakuwa na kelele kubwa sana. Nikuombe sana kama utaweza, unapokuja kuanda hapo kesho, utueleze namna ambavyo utakuwa na mipango ya muda mfupi wa kuongeza angalau ili tuweze kuvifikia vitongoji vingi, kwani vitongoji hivyo ndivyo waliko watu, ndiko ziliko kaya. Kilomita 2 ambazo tulikuwa tunapata hazitoshi kwenda popote. Ninaamini zinagusa maeneo machache sana. Kwa hiyo kwa sababu umeme kila mmoja anapouona anatamani na kwake upatikane. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, ninajua wewe ni msikivu, ni kijana mwenye nguvu, Mheshimiwa Rais amekuamini, msimamia hii sekta. Wananchi wa kule kijijini nao waweze kupata umeme kama ambavyo wengine wanapata. Kwa hiyo nikimaliza eneo hili, Mheshimiwa Waziri, nihamie kwenye eneo la mambo kama matatu ambayo ni mahususi nitaka niyaeleze. Mheshimiwa Waziri, kwenye eneo hili la umeme wa maji tumekuwa tukisema tunaongeza uwezo. Lakini tumeona umesaini mkataba juzi wa umeme wa jua pale Kishapu. Ni jambo zuri sana Mheshimiwa Waziri. Lakini tumekuwa na kilio cha muda mrefu cha umeme wa upepo. Umeme wa upepo tumezungumzia Makambako, tumezungumzia Singida. Hivi ninavyoongea kuna watu wameonyesha nia ya kuweza kuwekeza. Lakini mpaka sasa bado hatujaona dalili yoyote ya kuanza umeme huu. Umeme wenye uhakika ambao hautakuwa unaangalia tabia nchi. Ninaamini kabisa tukiongeza kwenye gridi ya taifa umeme wa upepo, Mheshimiwa Waziri, naamini kabisa utakava nchi yetu vizuri. Nikuombe sana unapokuja utuambie mipango mahususi ya wizara yako, na wewe tunakuamini unaweza kuongeza hili jambo na kuongeza spidi pale tulipokwama. Kumekuwa na siasa nyingi, naomba hizo siasa tuziondoe. Tuhakikishe kama mradi ule wa Singida uanze mapema ili tuweze kuingiza kwenye gridi ya taifa wakati tunasubiri vyanzo vingine. Ninaamini hili utalifanya na litatuongezea uwezo mkubwa wa kusambaza umeme. Mheshimiwa Waziri, eneo la pili kwenye eneo la kiwanda. Kiwanda ili kiweze kufanya kazi, kwa maana naongelea shirika la TANESCO, lazima uwe na vitu kama mitambo na mashine na teknoloji. Lakini jambo la pili, lazima una fedha za kuwekeza ambazo tunazitafuta wote. Lakini cha tatu ni rasilimali watu, Mheshimiwa Waziri. Ukishakuwa na rasilimali watu yenye furaha, yenye motisha, yenye kupewa yani kupewa support muda wote, utafanya kiwanda kifanye kazi vizuri. Kama ambavyo nimemsikia Mheshimiwa Mkundi amesema asubuhi, kumekuwa na manunguniko kidogo upande wa wafanyakazi wa TANESCO, kumekuwa na dalili ya kwamba kuna dalili kwamba mweza mkapunguza wafanyakazi. Leo hii shirika, Mheshimiwa Waziri, unao wafanyakazi milioni 4,209,000 ambao wanafanya kazi. Katika hawa, una wateja milioni 4 nchi nzima katika nchi yetu. Lakini unao wafanyakazi 9,900 tu. Wastani wa mfanyakazi mmoja anahudumia wateja 4,424. Maana yake ni kwamba kuna mfanyakazi mmoja anahudumia wateja wengi sana. Maana yake huwezi kutegemea tija pale. Kwa hiyo leo unapotaka kwenda kupunguza wafanyakazi, maana yake unaenda kupunguza uwezo wa kuwahudumia wateja ambao leo tunasema twende vijijini tukaongeze idadi ya wateja wetu. Usitegemee kupata ufanisi, Mheshimiwa Waziri. Kwa kama hili jambo lipo kweli na tumeendelea kupata taarifa, Kwamba mnaendelea kupita kwenye mikoa kuwaambia kuna mpango wa kupunguza, mfano kama mkoa wa Ilala wa TANESCO una wafanyakazi 288, unatema utabakiza na wafanyakazi 86, unategemea utakava vipi huduma pale katika mkoa wa Ilala? Mkoa wa Dodoma kadhalika una wafanyakazi 162, unategemea wabaki 86, watahudumiaje wateja wa mkoa huu? Maana yake ni kwamba unaenda kuanguka, unaenda kufeli. Niombe sana Mheshimiwa Waziri, najua hili una taarifa, kumekuwa na fukuto ndani kwa ndani linaendelea kwenye management. Lifanyie kazi, waite vyama vya wafanyakazi, mzungumze ili mwafanye wafanyakazi hao waendelee kufanya kazi ambayo tunaitegemea. Mheshimiwa Waziri, nikiendelea kuondoka kwenye eneo hili, nikuombe sana Mheshimiwa, niongelee jambo moja la mwisho. Jambo moja la mwisho ni kuhusiana na wenzetu hawa ambao wanafanya vinasaba ambao ni TBS. Mheshimiwa Waziri, umesikiza wabunge wengi wanaongea. Kumekuwa na kampuni ya Sispa ilifanya kazi hiyo ya kuweka vinasaba na ilikuwa ina uwezo mkubwa. Lakini cha kushangaza tulivyowapa TBS, wanatoka hawana uwezo wa kutengeneza vinasaba, wanaenda tena kwa Sispa kuchukua tena vinasaba wanavileta huku. Mheshimiwa Waziri, wakati tunaamua maamuzi mengine tuwe tunafikiria kwa kina. Tunaweza kuwa tunataka kuweza kufanya serikali ifanye, lakini mwisho wa siku uwezo tunao. Tunaweza kujikuta wenyewe kama hivi umeambiwa, Mheshimiwa Mwambe anakuambia tunaongeza gharama ya mafuta. Tunamtesa nani? Tunamtesa mlaji ambaye ni mwananchi. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, eneo hili ukalifanyie kazi. Ninaamini kabisa tunao nia njema wote kama taifa, lakini kuna baadhi ya mambo tu kama tumefeli, tuangalie nyuma tulikotoka, turekebishe ili nchi yetu iende kwenda mbele. Mheshimiwa Waziri, nikienda kumalizia, niendelee tena kurudia kuomba sana kwenye kuhakikisha kwamba umeme unakuwa uhakika. Ninaamua, mnajua mna miradi ya gridi imara, mnafanya kazi vizuri. Niombe sana tuangalie maeneo yote. Tunayo maeneo ambayo umeme unakatika mara kwa mara. Mfano leo wilaya ya Manyoni na Ikungi inakatika umeme bila utaratibu. Kumekuwa na malalamiko mengi sana Mheshimiwa Waziri. Ninaamini kabisa tukistabilize umeme tutafanya uchumi uende mbele na tutafanya watu wafanye makazi zao vizuri kwa uhakika na waendelee kuenjoy kazi nzuri inayofanywa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Baada ya maneno haya Mheshimiwa Waziri, ninaomba sana la vitongoji ututazame tuweze kumalizia vitongoji vilivyobaki ili tuende pamoja kama taifa.